Licha ya wakulima wa pamba kaunti ya Busia kupata afueni kutokana na pamba ya aina mpya ya BT ambayo hutoa mazao mengi, wakulima hao sasa wanahofia ukosefu wa soko. Wengi walikumbatia kilimo cha aina hiyo ya pamba wakitarajia soko tayari, nikiwemo katika kiwanda cha Mulwanda ambacho bado hakijafunguliwa.
Wakulima hao kutoka maeneo bunge ya Teso Kusini, Matayos na Funyula kaunti ya Busia, ambao wamekumbatia kilimo cha pamba ya BT, wanasema kuwa wameshuhudia mabadiliko makubwa zaidi kutokana na mmea huo, kinyume na hali ilivyokuwa miaka ya hapo awali. Safari yetu imeanzia hapa katika mtaa wa Mirikwai mjini Busia, ambapo nimekutana na Mama Elizabeth. Anatuelezea yale matarajio yake kutokana na kilimo hiki cha pamba aina ya BT. Kulingana na Bi Elizabeth Ombebe, ni mara yake ya kwanza kupanda aina ya pamba ya BT ambayo kwa sasa imetoa matunda mviringo yanayotoa pamba yani balls, japo anatazamia kupata mavuno maradufu kwa gharama ya chini.
Nashukuru kwa ajili ya hii kilimo cha pamba. Ile kitu imenipendeza ni kwamba hii kazi ya pamba haijatupa kazi mingi na haijatupa pia magonjwa mengi. Tulipopanda hii pamba mwezi wa 9 tarehe 18 tuliweza kupanda vizuri, ikachubuka, ikamea, na tunashukuru percentage yake ya kumea ilimea vizuri sana. Naona pia hii pamba ikiwa ni tofauti kabisa na zile pamba tumekuwa tunapanda kule nyuma enzi za kale, tukipanda tukiwa na wazazi wetu.
Hapa niko katika kijiji cha Bukiri, eneo bunge la Funyula, ambapo nimekutana na Christopher Ndiguli, mmoja wa wakulima ambao tayari wameanza kuvuna pamba hii aina ya BT. Ndiguli mwenye furaha tele anasema kwa kutokana kipande cha ardhi ambacho alipanda mmea huo, ana matumaini ya kupata zaidi ya tani 1.2 kinyume na mwaka uliopita ambapo alipata shilingi 800 pekee baada ya kutumia maelfu ya pesa.
Mimi ni mkulima wa pamba. Sizoni hii nimepanda pamba ya BT. Tofauti ile nimeona ni kwamba BT ina mazao mazuri na haina wadudu. Ikipasuka inapasuka pamba nyeupe kabisa. Hybrid ina equally same features, lakini kidogo ina wadudu.
Fauka ya hayo, wakulima hao wanahofia kuwa huenda wakakadiria hasara kutokana na ukosefu wa soko la mavuno hayo, ikizingatiwa kwa wengi wao wamevuna magunia kadhaa ya pamba hiyo wakiwa na matarajio ya kuuza katika kiwanda cha kuchana pamba cha Mulwanda ambacho kufikia sasa hakijafufuliwa. Kauli hiyo imeungwa mkono na afisa wa kilimo katika wodi ya Ngorome eneo bunge la Teso Kusini, Bi Teresa Kamau.
Tumekuwa tunajiuliza hii soko tutaipata kwa njia gani? Kwa sababu mara mingi huwa naona watu ambao wanaitwa hawa brokers, tunawauzia hao pamba. Tunapata sasa tumefanya kazi mingi kwa hii kilimo, na wakati tunawauzia obvious watatupatia kwa ile bei ya chini.
Pamba si kama chakula ingine. Ile chakula ingine kama wimbi, kama mahindi, ikikosa soko naweza kula. Lakini sasa pamba kama hakuna soko inakuja inafanya mkulima afifie.
Hata hivyo, mkurugenzi wa idara ya kilimo kitengo cha mmea katika serikali ya kaunti ya Busia, Samson Hachina, amewahakikishia wakulima hao kuwa serikali ya kaunti imeanzisha mikakati ya kuzungumza na baadhi ya wasimamizi wa viwanda vya kuchana pamba nchini ili kununua mavuno hayo.
Wakati huu wakulima wameweka pamba yao ambayo wamevuna kwa manyumba zao wakingojea soko. Na upande wa soko tuko na kampuni mbili, moja iko upande wa Kitui na ingine iko upande wa Rift Valley area Baringo, ndio Salawa. Na wote wamekuja na maombi ya kwamba wangependa kununua hiyo cotton ambayo wakulima wamevuna. Kuna mkataba ambao tumeingia na kampuni zenyewe, hizo kampuni mbili ambazo zinanunua hiyo cotton. Kwa hivyo upande wa watu ambao watakuja kutapeli wakulima wetu, nafikiri tumefunga hapo, kwa sababu tutawasiliana na watu wetu wale wanunuzi wawili, wakati ambao watakuja watajitambulisha. Mkulima wakishajua uzani wa mapato yake, wanafanya hesabu zao, alafu wanalipwa.
Aidha, Hachina ameelezea kuridhishwa na jinsi wakulima katika kaunti wamekumbatia mmea huo, Na sasa serikali inafanya juhudi za kuhakikisha kuwa kiwanda cha Mluanda kinafufuliwa ili wakulima kunufaika zaidi.
Haya maelezo ambayo yanaitwa demonstration plots ambayo yanafanywa kwa mashamba ya wakulima yamefanyika kwa zaidi ya eka 100 na yamehusisha wakulima pia zaidi ya 100. Wakati huu ambayo tunaongea, mavuno yanaendelea. Wale ambao walipanda mapema au tayari walishavuna, na saizi wale ambao walichelewa kidogo ndio wanaendelea kuvuna.
Ombi lao ni kwamba serikali ikaweze kuweka mikakati na kuongeza bei ya kilo ya pamba hii ili waweze kunufaika kutokana na kilimo hiki. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.